Uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Hawa nafikiri Wizara ya Katiba ya Kisheria. Naona bajaji ziko hapa. Asante sana, asante sana, asante sana.
Msifiche matatizo, badala yake mjitokeze katika siku hizi 10 ili iweze kueleweka una changamoto gani na changamoto hiyo iweze kutatuliwa ama kupewa ushauri wa kisheria ambao utasaidia kutatua changamoto yako badala ya kukaa nayo na kusononeka. Tukifanya hivyo kwa kuwafikia wanafunzi katika maeneo hayo, tutakuwa pia tumesaidia kizazi cha sasa na kizazi kijacho kuweza kupata uelewa wa sheria, na kwa maana hiyo tunaamini itakwenda kupunguza migogoro ya hapo baadaye. Lakini pia itakwenda kusaidia endapo kuna mwanafunzi ambaye ametendewa ndivyo sivyo, basi wapewe nafasi nzuri ya kujieleza na kueleza kama wamefanyiwa ukatili wa kijinsia au ukatili wa aina nyingine yoyote, wapewe nafasi ya kutosha ya kujieleza na waweze kupatiwa msaada unaostahili. Zoezi hili kwa wale watakaotoa huduma likafanyike kwa weledi mkubwa, kwa umakini mkubwa, na likafanyike kwa kutoa haki kwa wote watakaojitokeza kwa njia mbalimbali ambazo zimewekwa. Na kama tulivyoambiwa, niwakumbushe kwamba zoezi hili ni bure. Kwa hiyo asitokee mwananchi yoyote akataka kutoa fedha au akaomba kutoa fedha au kitu chochote kile. Kampeni hii imegharimiwa na Mheshimiwa Rais, na kwa maana hiyo unachotakiwa wewe ni kupeleka jambo lako kwa maafisa mbalimbali ambao watakuwa wanashughulika na swala hili. Matarajio yangu ni kwamba migogoro mbalimbali ya kisheria itakwenda kupungua kabisa au kumalizika kutokana na siku hizi 10 ambazo tunazo. Migogoro inayohusu ardhi, migogoro inayohusu ndoa, migogoro ya mirathi, migogoro inayohusiana na ukatili wa kijinsia, migogoro inayohusiana na kukosa matunzo kwenye familia kwa maana ya watoto, wazee, wakina mama, wakina baba na kadhalika, magomvi mbalimbali. Vyote hivyo imani yangu ni kwamba vitakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa ama kumalizika kabisa katika muda huu wa siku 10. Lakini hata hivyo niwakumbushe viongozi kwamba hata baada ya siku hizi 10 za kampeni kumalizika, bado wajibu wa kila kiongozi kwenye ngazi yake, kila mtendaji kwenye ngazi yake, wajibu uko pale pale wa kuhakikisha kero na malalamiko vinaendelea kutatuliwa kwa wananchi wetu wote.
Na lengo kuu la kampeni ni kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kwa watu wote kupitia huduma ya msaada wa kisheria nchini. Wizara inatekeleza kampeni hii kwa mujibu wa ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotamka usawa mbele ya sheria na utekelezaji wa sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017, ambapo inatoa mwongozo wa utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi wasiokuwa na uwezo. Tunaiomba ofisi yako Mheshimiwa mgeni rasmi iendelee kuwapatia ushirikiano ili waweze kuwafikia wananchi kwa wakati. Tunatarajia utekelezaji utafanyika kwa siku 9 kuanzia kesho tarehe 25 Januari hadi tarehe 2 Februari 2025, na utajumuisha wataalamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, wataalamu ngazi za halmashauri, mawakili wa kujitegemea na wasaidizi wa kisheria. Lengo la wizara ni kufikia halmashauri zote na kila halmashauri kata 10 na kila kata vijiji au mitaa mitatu itafikiwa. Aidha, timu za wataalamu zitafika katika shule za msingi na sekondari na kutoa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, haki na wajibu wa wanafunzi.
Tuhakikishe kwamba tunahudhuria kwa wingi, tunashiriki kwa wingi. Misaada hii ya kisheria itakwenda kutuokoa pakubwa sana. Tunajua ziko sheria ambazo ni kandamizi, sheria dume katika masuala ya mirathi ni wakati wake, mwana mama na haki zote. Tumekuwa tukijua kina mama wengi wamekuwa wakikandamizwa, lakini haki zingine za kisheria juu ya mashamba, ardhi na mambo mengine, hapa mtakwenda kupata kila aina ya elimu ambayo itawasaidia katika kupigania na kutetea haki zenu.